Karibu basi mtazamaji wangu wa DigiVijana katika channel yangu ya Cynthia Anyango aka Cynthy Cynthy ya YouTube, na leo niko na Mheshimiwa Bashatir Mbarak. Habari ya asubuhi mheshimiwa.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama, tumeona Jumatatu yetu njema na tumekuja katika radio station kongwe katika nchini, ndiye baba ndiye mama uanzilishi, na mimi nashukuru sana.
Ehe. Kabisa. Mama ndio hapo bwana. Ehe.
Ambaye hajawahi kufika KBC, mimi nasema waje wafike, kuna wachanganuzi bora na utapambana na vigogo wa kila aina hapa ndani.
Yes. Unajua saa nyingine unamwalika mgeni anakuambia KBC ni wapi? Hawajui kabisa, anasema KBC ni wapi? Sasa yani inabidi umuelezee, unamwambia sasa wewe kama hujui KBC wajua wapi? Unaona?
KBC unajua iko katika heart of Nairobi na imezungukwa katika sehemu ambayo kwa usalama umeimarika.
Eh? Kabisa bwana, town yenyewe. Kabisa.
Kwa sababu mtu ambaye hajui KBC iko mahali gani, aulize Central Police Station iko wapi, atafika karibu sana.
Aha. Alafu atafika. Haya. Ama ulize hii hoteli kubwa hapa.
Lakini ukimwambia mtu Central Police Station anaweza kufika, kwa sababu akifika pale akiuliza kituo ataambiwa ni 200 meters
Manake pia unaweza kumwambia Norfolk na ajui Norfolk iko wapi?
na ajue Norfolk iko wapi. Lakini ili Mkenya aweze kujua ama mtu yote, mwambie uliza Central Police Station Nairobi.
Kweli Central Police. Kweli kabisa.
Akifika Central Police Station ataweza kuelekezwa KBC iko wapi, kwa sababu jambo la kwanza kabisa radio ya nini KBC ni kituo cha zamani, kituo anzilishi, kituo kilichotoa watangazaji wabobeaji katika nchi yetu ya Kenya kutoka miaka 50.
Iko wapi? KBC. Ni ukweli. Toka miaka 50.
Kwa hivyo hapa sehemu tuliopo sisi ni sehemu ambayo kila Mkenya anatakana ajivunie na kila Mkenya anataka ajue KBC iko wapi, kwa sababu kabla vituo vyote, lakini baba na mama ni KBC.
Yes. Yeah. Ni ukweli kabisa. Iko wapi? Baba ni KBC. Asante sana mheshimiwa. Sasa tukiangazia zile siasa za kule pwani. Wiki iliyopita kulikuwa na michakato mbalimbali, ikizingatiwa kule Kilifi mambo kidogo yakaenda tofauti. Sijui sasa hizi hali ikoje ya siasa za kule pwani? Watu wamegawanyika ama msemo ni gani?
Unajua, jambo la kwanza, siasa bado ni mapema, lakini siasa bado ipo, na kila mwenye nia kutaka kugombea ubunge, ugavana, useneta, UMCA ni wakati wake wa kujitokeza, lakini wakati muafaka hujafika na firimbi bado haijapigwa.
Ipo, naam. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo kitu ambacho ninachotaka tu kuwaambia kwamba watu wa Mombasa ni waungane kwa pamoja, wawe na masikizano, wawe na maelewano, ili kusudi wakiwa na umoja, hata slot itakapotoka kwa government, pwani yetu itaweza kupata nafasi kubwa sana ya kuweza kuwakilisha katika serikali inayokuja.
Mosenyalo. Gino Onyango loso wuono bugu. En ng'ama loso bugu.
Kwa hiyo tuondoe tofauti zetu, Wakenya waondoe tofauti zao. Mtu ana uhuru kwa katiba kupigania kwa chama chochote, lakini kuwe na umoja, kuwe na ushirikiano.
Kweli kweli.
Ninachotaka kuwaambia watu wa Mombasa kwamba bado mkoko unalika maua,
Yes. Lakini wanasema kama si sasa ni lini? Maanake bado miezi kadhaa tu, hata si mwaka, ni miezi kadhaa. Kwa hivyo lazima ujialign mapema.
kwa sababu ninachozungumza swala moja, siasa tunazozifanya Kenya tofauti na nchi nyingine. Unajua, tunataka tufanye siasa wakati firimbi imepigwa na bunge limevunjwa kama Februari mwaka ujao.
Yeah. Kama Februari mwaka ujao.
Sasa kila mwenye kutiania tumewajua, tumewatambua.
Naam.
Ninachotaka kuwaambia, wanapotaka kupiga kura ama wanapotaka kuchaguliwa, walio mamlakani wahakikisha kwamba walikuwa na matendo mazuri kwa wananchi na walihudumia wananchi, na wale wanaotaka waanze kutenda kabla hawajapawa, kwa sababu ahadi zimekuwa nyingi kwa wananchi, lakini matendo kwa viongozi yamekuwa vidogo.
Yes. Yes. Naam. Hakuna.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia, yoyote anayetaka kura aliye madarakani, kama hajawatimizia wananchi, ajue ataenda nyumbani.
Hakuna. Yeah. And direct nyumbani.
Nilisema 80% ya viongozi kama walishindwa kuwajibika wataenda nyumbani 2027.
Nyumbani. Nyumbani. Ya mwisho mheshimiwa, asante sana kwa mazungumzo mazuri. Ya mwisho ni kuhusiana na mitandao ya kijamii. Siku hizi huwa tuna encourage wale vijana watumie vizuri mitandao ya kijamii kama Facebook, uko pale huwa nakuona, Instagram, TikTok na hata Twitter. Sijui utawaambiaje kuhusiana na hii mitandao ya kijamii, maanake inasaidia kwa namna moja au nyingine, hata pia wanasiasa wanatumia sana mitandao ya kijamii ili pia kujipatia sifa na pia yani majina yao kuenea zaidi.
Kwa hiyo tatizo moja, uhuru wa kitu chochote ukizidi unaleta madhara.
Ni kweli.
Mimi nawaambia tu wananchi wote wa Kenya watumie mitandao ya kijamii kwa heshima na taadhima, lakini mitandao ya kijamii siku hizi imekuwa ina matusi, tuna watoto wadogo, tuna watoto bado wanasoma, tuna watoto wa kike, uchafu umezidi mwingi tena katika social media.
Ni kweli. Kabisa. Kejeli nyingi. Social media.
Lakini jambo la kwanza, watumie social media kuelimisha jamii katika masuala ya education, katika masuala ya mahospitali, katika masuala ya infrastructure, ni namna gani mbunge ama kiongozi amefanya maendeleo, na kama kuna sehemu zinahitaji serikali iweze kufanya ile jambo, uende social media zile sehemu, uende wakapige
Naam. Maendeleo, Kurekebisha.
Ni kweli.
Kelele kwa manufaa ya wananchi, lakini matusi, kutukanana ama vitu visiokuwa na maadili, huu si mwongozo mzuri.
Ehe. Kweli, Kweli.
Social media ni mojawapo katika ulimwengu mzima umeweza kuleta mabadiliko ya kisiasa, kuleta usalama kwa wananchi na visa vingi sana kupungua kwa sababu social media inaangazia.
Yes. Nchi.
Kwa hiyo tutumie social media vizuri kuweza kutangaza amani na kuweza kutangaza vitu vingi sana kwa njia inayonyoka.
Naangazia nehe. Vizuri. Yeah. Ehe.
Social media ni mojawapo ambayo inasaidia sana na jamii na imeweza kufanya watu kupata ajira kupitia social media.
Kabisa. Watu wanapata pesa nyingi sana pale social media.
Kwa hiyo vijana waitumie vizuri ili kusudi kuweza kuzalisha ajira.
Sio kuona Mheshimiwa Bashatir pale alafu na kumchapa matusi, matusi, matusi day in day out.
Unajua kupigwa matusi sio kumrekebisha mtu.
Ya mtu kweli.
Ili mtu ukitaka arekebishike, mwambie yale mapungufu yake na makosa yake ili kesho aweze kujirekebisha.
Ajirekebisha.
Lakini siku hizi ukimsema mwanasiasa mapungufu yake, kunaundwa magrupu fulani yanakupigia mawe, yanakurushia nyuta ili kusudi usiwe kuongeza.
Ana yanakuja kuattack.
Kwa hiyo mimi nasema social media, yoyote anayempenda mwanasiasa aangazie yale mwanasiasa ameyafanya mazuri, lakini usimtetee mwanasiasa kwa kuwa hajafanya vizuri, unalazimisha amefanya vizuri.
Yes. Mazuri, ehe. Eh. Fanya vizuri kweli.
Hatuendi popote hapo.
Hatuendi popote. Asante sana Mheshimiwa Bashatir, na kila la heri, mazungumzo mazuri sana.
Mimi nashukuru sana, asante sana. Mimi nitakuja tena, nimekuja unajua, nimeingia asubuhi.
Uwe na siku njema. Kabisa. Umeniambia umekuwa na shughuli shughuli, lakini utakuja tena najua.
Lakini mimi nashukuru.
Unajua wewe ni mchapakazi na mtu ambaye una mambo mengi, kwa hivyo tunaelewa.
Unajua mimi watu wengi wamepiga kelele, kwa nini umeacha siasa, kwa nini umefanya hivi?
Yeah. Watu pia wanashangaa.
Wajua watu wengi hawaelewi kitu kimoja, kwa nini nimeacha siasa?
Siasa.
Mi bado ni mwanasiasa na njia mbili zilimshinda fisi.
Kweli.
Passion yangu niko katika Kenya Police FC.
Ni kweli.
Kenya Police FC ya wanaume, tuna Bullet, tuna Academy.
Yes.
Sasa mtu mmoja naangalia namna gani naweza kuisongeza soka kufikia sehemu fulani, ili unaporudi mashinani tayari, kwa sababu pwani yetu ina upungufu katika masala ya kuinua vijana na vipaji.
Mahali ambayo inahitajika. Ya soka.
Kwa hiyo mimi bado chochote chaweza kubadilika.
Ni kweli.
Naweza kulala kesho nikasema narudi katika ubunge, kwa sababu nilitamka mwenyewe na nikatoka mwenyewe, lakini bado nafasi nayo, bado mimi ni Mkenya, katiba inaniruhusu na muda wote naweza kufanya mabadiliko.
Kweli mwenyewe. Yes. Na muda pia upo.
Nachotaka kuwaambia viongozi, langu la mwisho, kiongozi kama una hakika hujawatimizia wananchi wako, unaenda nyumbani.
Yeah. Yes. Jua nyumbani.